Watu usiku wamechagua kwenda kuwaita wenzao waheshimiwa baada ya kulala. Yaani ukifika baa, mheshimiwa, mheshimiwa za siku, ili mradi tupate bia. Mambo jamani, tuacheni vijana tubadilike, tuchape sana kazi, ndio. Sasa unaisikiza tamu hii Bang na Pro24 DJs kila siku nakwambia, ukisikia sauti yangu LL LIO Leo ni kukujulisha na kukujuza, si ndio? Mimi naitwa Leo King, Leo 17 from 17 kwenye wale wafalme wako wote unajua. Itakuwa inapendeza zaidi kwa kifupi ukiniita Leo, kuepusha usumbufu na muda wako zaidi. Lakini kizazi tunakuwa tumemalizana, tumeelewana. Sasa utaratibu wangu kwenye kitu kitu kwamba nakupa gwara kwa wewe unaisikiza tamu hii, kisha nakupa kitu kitu sehemu ya darasa, and then nakuacha na dundo moja ambalo linafanya kitu kitu ikae sehemu sawa. Sasa nisipoteze muda zaidi nikajivuna na mimi kaenda kwa tatu mheshimiwa baadaye. So gwara zangu za kwanza leo zinaanza Sinza Mapambano kwa mwanadada mmoja huyu wa Kihindi anaitwa Isabella. So leo nampa gwara cause ni mwanangu ananisikiza time hii tokea kipindi kimeanza, amesikiza ma interview nini na sasa hivi anasikiza. Gwara zinakuja kwako Isabella, mwana Arsenal mwenzangu, mwindi fulani vishombeshombe watali. So chukua gwara hizo, enjoy, si ndio? And subiri hapo hapo kitu kitu leo ujue nakujuza nini. Gwara zangu nyingine zinaenda Tandaimba kwa mwanangu mmoja anaitwa Asumani, bwana Asumani kutoka Tandaimba. Mimi naamini tumemalizana wiki hilo lintext, leo nimelimaliza na sasa hivi najua unasikiza radio hapo Tandaimba. Tumemalizana. So nimeanza na Isabella kutoka Sinza Mapambano, kisha nimemaliza na Athumani kutoka Tandaimba. Sasa Hitsam Kelly pamoja na H Mzazi na J1 na SJ kwenye kamera, na wewe unasikiza time hii, kuna kitu mimi nataka nikusanue.
Yeah.
Hivi Hitsam Kelly, unajua sasa hivi kuna mchongo wa vyakula hivi mjini.
Yes.
Kuna vyakula vinaonekana kama vyakula vya kike, vingine vya kiume, yani maneno yamekuwa mengi.
Mm. Mm. Kumekuwa na vyakula vya kike tena?
Yeah, sio official ila ile mtu mwanamume unakulaje kulaje labda vyakula fulani hayo nini yale mayonnaise sijui nini, yani vichipsi.
Like kama labda vichipsi chips nini nini.
Sasa watu wanaongea sana kuhusu hivyo vyakula. So unasikia time hii kuna utafiti umefanyika na chuo kikuu nchini Amerika, Harvard, si ndio? Utafiti ni kuhusiana na vyakula tunavyokula jamani. Echi najua ni muumini mzuri wa kula chips ndugu yangu, pamoja na Chelo Masheni.
Ah, wali napenda sana wali. Chips ikitokea mi wali.
Unapenda wale Just Makuku pale kwa Ima Kinyento, Gongo la Mboto.
Chips ikitokea in case yani chakula hakuna, lakini wali ndo napenda sana.
Wale ndo napenda. So kwa wale tunakula sana chips katika vibanda haikatazwi, lakini tafiti iliyofanyika na chuo Harvard, si ndio, nchini Amerika, wanakuambia hivi: wanaume wanaokula pizza, baga, chipsi na vyakula vingine vinavyochakatwa, yani kama kukangwa kaangwa hivi, kwa kiasi kikubwa wana kiasi kidogo cha mbegu za uzazi,
Mhm.
Lazima.
si ndio? Tofauti na mwanamume anayekula vyakula asili.
Sababu yani unajua ili upate mbegu za uzazi nyingi unatakiwa ule vyakula vyenye virutubisho.
Kwa hiyo hii tafiti
Wanga.
Miogo miogo,
ya vyakula vya
Carbohydrates ile.
viazi,
ya kula
Ngano
protini,
ngano fulani, kula miogo ile, viazi,
ngano, umeelewa vizuri.
dona.
dona fulani, vyakula vyenye wanga, lakini hapo tutakuwa kama tumeelewana.
Wanga vyenye virutubisho.
Ila kwa wale wanaume sasa wanaopenda kula chips, burger, pizza, sijui nini na nini, jamani, naomba tuelewane.
Mm. Wenzetu wala chips, burger, pizza. Hey, hey, hey.
Na hii ni tafiti, wanakwambia wanakuwa na kiasi kidogo cha mbegu za kiume, yani tunamaanisha kama nguvu.
Hatusemi jamani msiende kula chips, msiwaungishe watu huko, hamna bwana.
Chengine msiseme kwamba tumesikiza kwenye radio bwana mwanamume hataki kula chips, akila chips. Hapana, hizi ni tafiti.
We kula chips,
We kula kitu ambacho unaamini una feel na roho inapenda, so usijione vibaya, usijisikie vibaya.
roho yako inapenda.
Mi binafsi nimetoka kugonga chips usiku huu, yani fresh kabisa kwamba nimegonga hivyo.
Bora umejitaji.
Kwa hiyo haikatazwi na wala si sheria, hizi ni tafiti zinakuja katika mfumo wa kukuweka sawa. Ndio maana tunasema kitu kitu ili upate kujua na kuwajuza wengine. Ni sehemu ya darasa, ni sehemu ya somo ili upate kuelimika, kutanuka. Inawezekana kwa unajua, lakini mimi nakufanya ujue zaidi na kuweka sawa.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya nafasi yangu mimi kukupa elimu ndogo kwa pale napopitia na napofikia na yoyote anayenisikia.
Yeah.
Kwa hiyo tafiti ya leo, kitu kitu ya leo natuambia wanaume wanaokula pizza, burger, chips na vyakula vyenye kuchakatwa wana kiasi kidogo, si ndio, cha mbegu za uzazi, na sio wote, lakini anayekula mara kwa mara, tuelewane. Unajua kuna mtu akila chips leo Jumamosi hawezi kula tena labda hadi next week, au anakula Jumamosi nyingine. Hapa nazungumzia yule mwanamume kwamba Monday to Monday.
Mchana chipsi, usiku chipsi,
Mm.
Kitu fulani cha rojo kwenye makinyesi.
asubuhi burger.
Ila lakini siku zote huwa hivyo, chakula chochote ambacho unakifanya kinakuwa too much, lazima kina madhara namna moja ama nyingine.
Yeah. Too much. Yeah, lazima kina madhara. So yeah, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapunguza kula, unaweza kujikuta unaacha utumiaji huo. Kwa hiyo mimi nimekujulisha hivyo katika kitu kitu ndani ya Bang na Pro24 DJs, tukae humo, naamini tumeelewana, tumepata somo la kujifunza kuhusiana na vyakula. Kwa hiyo tutavipa gap katika ulaji. Mimi naamini wanangu mitaani tutakuwa tunakula kwa utaratibu fulani hivi ili mambo yasiwe mambo. Sasa mimi nakuacha na dundo bwana Hitsam Kelly H Mzazi. Unajua bwana, baada ya kusema vyakula na ile story aliyosema H Mzazi hapa kuhusu ndugu yetu Chelo, alimshangaa Kipala baada ya kununua vinywaji anunua bisi, mambo gani haya? All kwa all, si tupogo. Bang bado ipo, maisha yapo. Kwa pamoja tushukuru uhai Allah unaotupa na tuombee wale waliotangulia kama hivi mwenzetu Elisha, Allah muhifadhi mara pema peponi.
Mm.
Si tuendeleze maisha, cause maisha yapo, inabidi tuishi na ipo siku na sisi tutaondoka.
Amen.
Lakini tuzidi kuipenda nchi yetu, kuishi kwenye amani.
Yeah.
Kama kawaida tu support vitu anavyofanya mheshimiwa. So tupogo kutoka kwa Ommy Dimpoz, mimi nakuachia hilo ndo linakuwa dundo au kinakuwa kiburudisho chako. It's Mama and DJ J1 on the 1 and 2. Tukae hapo, jishikilie, una flow wewe.